Mheshimiwa Baba Askofu, Mkuu wa Jimbo, Mkuu wa pili wa Jimbo, Mchungaji kiongozi usharika wa Karatu mjini, waheshimiwa wachungaji wote wa diakonia, viongozi wa kamati ya diakonia, afisa ustawi wa jamii wa wilaya Karatu, wazazi wenzangu na watoto wote, Bwana Yesu asifiwe. Amina. Kwa niaba ya wazazi napenda kumshukuru Mungu kwa siku hii ya pekee. Pili, tunapenda kushukuru kwako wewe mgeni rasmi Baba Askofu kwa ujio wako wa kushiriki pamoja nasi katika siku hii ya pekee. Pia tunapenda kushukuru idara ya diakonia dayosisi kitengo cha BCC. Tunashukuru idara ya diakonia jimbo kwa huduma ya chakula na malazi tuliopata kwa kipindi chote cha wiki nzima. Tunashukuru wachungaji wa sharika tulizotoka na kamati ya diakonia yote. Tunapenda kumshukuru Baba Neema kwa ushirikiano wa pekee aliotupa kwa wale watoto ambao ni wakubwa, walikuwa ni wazito kiasi kwamba wazazi wengine wanapata shida, lakini alitupa ushirikiano wake wa pekee. Na maoni kwa niaba ya wazazi, watoto wetu hawa wanahitaji mahitaji maalum na haki zote za kibinadamu ikiwepo pamoja na elimu, afya, michezo, matibabu, chakula na mavazi. Watoto hawa pia wanapaswa kusikilizwa. Wazazi tunapaswa kuwa karibu na hawa watoto wapate huduma zote. Kutokana na ukosefu wa elimu kwa jamii yetu kuhusu watoto wenye mahitaji maalum, watoto wetu hukosa huduma mbalimbali muhimu kama matibabu, elimu na mengineyo. Hivyo basi, kutokana na ukosefu wa elimu, kwa niaba ya wazazi ninaomba msikae mbali nasi kwa huduma kama hii mlotupa. Mojawapo ni kwa suala la mazoezi kwa watoto wetu kama mnavyowaona. Watoto wetu wakipewa mazoezi mazuri, wanakaa vizuri, elimu wanapata. Kwa hiyo Baba Askofu, tunahitaji uwe karibu, huduma yako isiishie hapa. Tunaomba kukumbukwa kwenye fursa mbalimbali, nauli kwa ajili ya kwenda kufanya mazoezi, kwani wazazi wengine hawana kipato, wanashindwa kuwapeleka watoto kwenye mazoezi, kuwapatia elimu kutokana na kipato kidogo. Kwa hiyo tunaomba ushirikiano wenu. Mwisho kabisa narudia kwa kusema asante sana. Mwenyezi Mungu awabariki sana.
Naitwa Veronica Paulo kutoka Endala. Niliyomleta hapa ni Vanessa Yohani, kwangu ni mjukuu. Nashukuru sana kwa msaada tuliopata. Tulikuwa tunawabeba kweli, ni wazito, ni ngumu. Sasa tumepata msaada. Hii shirika imetusaidia sana, tunawashukuru sana. Kanisa la KKKT Dayosisi ya Kaskazini imetusaidia sana, tunashukuru sana sana.
Kwa jina naitwa Pascalina, mzazi wa Neema, natokea Gongali. Tunashukuru sana kwa msaada mliotoa kanisa la KKKT Dayosisi ya Kaskazini. Tunawashukuru sana. Mwanzoni tulikuwa tunawabeba hata hatuwezi tukafanya shughuli yoyote kwa ajili ya hao watoto, na sasa hivi tumepata wheelchair. Mmetupa msaada sana, tunawashukuru sana.
Naitwa Neema Isaac, nimetokea usharika wa Basodawish. Nashukuru sana kwa kupata wheelchair, maana ilikuwa inatupa changamoto sana kuwabeba watoto wazito. Kama mwanangu ni mzito,